Mimi unavyofundishaga habari ya ndoto kwamba ndoto ya ndoa ya mke ya mahusiano, unasemaga ile ndoto si na mashaka nayo. Ni kweli. Mimi nilikuwa naomba, nikimaliza kuomba naota ndoto kabisa nimefunga ndoa na dada fulani. Sasa ninaingia kuomba na Mungu, ni kweli ni huyu. Nikija kwako unanipotezea kwanza. Sasa najiuliza, mzee mbona ndo anisaidie? Mbona ni kama yule. Nikiendelea kuomba anakuja mwingine tena. Naomba anakuja. Baadaye nikasema huyu ni shetani anachezea. Mungu gani anaongea na mimi wanawake wengi hivi? Kuna wakati ukafika nikasema sasa hivi pote mbale na wewe na ni kienyeji kabisa. Niliwaza hivi na siku moja ukaniwahi ukaambia na kuona unataka kupeleka mwanamke kimya kimya, wewe ni mtumishi. Nikachoka nikasema sasa huyu mzee mbona kwenye 18 yake ananiona.
Shalom wana wa Mungu mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Katika huduma yetu ya Jiwe la Haki, ni mwezi wa shangwe pamoja na mwaka wa neema na baraka. Mbele yako leo nipo na shuhuda ambazo zinasema ni namna gani maisha ya Nabii Frank yameweza kuwa baraka kwetu, au ni namna gani maisha ya mtumishi wa Mungu yameweza kuwa baraka kwetu tunapoelekea msimu wa kusherekea kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Special Prophet Frank. Na mbele yako leo nipo na Mr. and Mrs. Pastor John. Wapo hapa kueleza namna gani maisha ya Nabii Frank yameweza kuwa baraka kwenye maisha yao na yameweza kuleta faida gani kwenye maisha yao. Anasema kipindi cha nyuma sana, laiti angekuwa hajakujua maisha yake yangepotea. Kwa leo yuko mbele yetu leo kutuelezea namna gani maisha ya Nabii Frank yameweza kuwa baraka kwake pamoja na mke wake. Karibu mtumishi John.
Asante. Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Ndio.
Baba, sijui nianzie wapi, ila umekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Ndio.
Cha kwanza kabisa kwenye maisha yetu umekuwa baraka kwanza baba kwenye eneo la utumishi wangu, kabla hata sijaongelea ndoa, kwa sababu laiti kama sio wewe kutokea, hata kama Mungu aliniita ningebaki tu na wito, lakini singeweza kufanya huduma.
Kwenye maisha yenu sasa. Ndio.
Ulitokea wakati ambao baba Mungu ndo ameniita na ndo nilikuwa sijui naenda wapi, na ndo nilikuwa sijui huduma naifanyaje. Ulinipokea katika ulena ukanifundisha. Kuna wakati nilikuwa nakukosea kama mwanadamu, kuna wakati nilikuwa nakukosea, lakini ulinivumilia, haujawahi nitupa, hujawahi niacha. Kweli Mungu amekuleta kwa baraka kwenye maisha yangu, lakini haitoshi pia hiyo. Baba, ilikuwa mwaka 2019 20 ulinitabiria ukaniambia, ninaona eneo la ndoa kwako litakuwa gumu sana. Lakini wakati ule sikudharau, lakini nilichukulia nimetabiriwa ndio, lakini ili alitonisumbua, nitaendelea kuomba, nitaendelea kuomba. Ila baba kweli sikukazia sana ile kuomba, nilikuwa naomba ile
Kati ya 18 19.
18, 19, 20 ulikuwa katikati hapo ulikuwa ukirudia rudia, sio mara moja, ulikuwa unanirudia mara nyingi kiasi cha kwamba nilikuwa naogopa, unasema hii issue itakuwaje?
Katikati hapo, katikati hapo.
Kwani inakuwaje? Na wakati huo baba mimi nilikuwa ni wanawake kwanza, naona hivi mtumishi hao wanawake ni nini wananifanyaje? Yaani mimi na upako sijui na nini. Yaani kiukweli. Ila baba kile kitu ulichoniambia wakati ambao sasa umekuja uhitaji 2020 pale 21 na uhitaji umekuwa ndio na uhitaji wa kuoa sana, ndipo nilipoanza kuingia kwenye mahusiano. Nilihangaika sana baba. Nilihangaika mno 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 mno. Sio rahisi mpaka leo nimeoa. Ni kwa neema na ni vile tu Mungu alikutumia kunisaidia huku nichoka. Kuna wakati
Ulihangaika kwa namna gani?
baba nilikuwa naingia kwenye mahusiano, nimeshaingia kwenye mahusiano nikaona naoa, na nikaja ukaniambia huyu sie. Nikaja ukaniambia huyu sie. Kuna saa ngazima huyu mzee hataki nioe nini? Unajua baba, ubinadamu unatuingia.
Kweli.
Ubinadamu unatuingia. Kuna saa ukishaenda, ukienda ubinadamu unakuja kwamba huyu mzee hataki mimi nioe, inakuaje? Lakini nia yako baba kumbe ilikuwa nzuri, sio nia mbaya. Ulikuwa umeona mbali kwamba katika hili eneo ni eneo ambalo shetani atamaliza huduma utumishi wangu. Na baba ilibakia kidogo Yaani ilibakia kidogo baba. Ulinisaidia, wewe ni nabii wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuita. Unaweza ukaendana na mtu yoyote katika mazingira yote. Ilishafika wakati ambao mimi nilikuwa sitaki huduma, nikasema mimi huduma sifanyi tena. Na kilichosababisha ni eneo tu la mahusiano, nilishachoka. Nikaona sasa huduma sifanyi tena. Kuna siku nikasema sasa nikiwa na nabii huduma nitafanya tu kwa lazima. Sasa ili nisifanye huduma lazima simu navunja line nisikutane naye tena. Sijawahi kuambia. Nikasema huyu mzee nikiwa naye hapana nitafanya.
Wakati huo swala la mahusiano limekuchosha,
Limenichosha baba, ni kuna saa naomba nafunga, nafunga naomba. Ila nilijifunza kitu baba pale. Kuna kitu ulinifundishaga ukaniambia wakati ule ambao bado hujafika kwenye jambo, kwenye uhitaji, ndio wakati ambao unaweza ukaomba vizuri.
kwenye uhitaji.
Lakini wakati ukishafika kwenye uhitaji hauwezi omba, utaomba kwa hisia. Mimi nimejifunza kile kitu na nimekiona. Wakati ambao sasa ndio nimefikia muda huo, ndio wakati naomba. Sasa ile wakati naomba baba, bwana shetani alikuwa na sijui ni shetani sijui nini. Mimi unavyofundishaga habari ya ndoto kwamba ndoto ya ndoa ya mke ya mahusiano, unasemaga ile ndoto si na mashaka nayo, ni kweli. Mimi nilikuwa naomba, nikimaliza kuomba naota ndoto kabisa nimefunga ndoa na dada fulani. Sasa ninaingia kuomba naomba Mungu ni kweli ni huyu. Nikija kwako unanipotezea kwanza. Sasa najiuliza mzee mbona ndo anisaidie? Mbona ni kama yule. Nikiendelea kuomba anakuja mwingine tena. Naomba anakuja. Baadaye nikasema huyu ni shetani anachezea. Mungu gani anaongea na mimi wanawake wengi hivi? Baadaye nikapuuzia, nikasema sasa hivi ndoto ya habari ya ndoto ya mahusiano naipuuzia. Baba, mwisho kabisa nimeona hali imekuwa mbaya. Ninaisha, yani pale ndo napotea. Ninaona ni wakati ambao nakufa, sio kiroho, nakufa kimwili. Nimeshaona baba kifo hichi hapa, nikakufuata, nikamwambia baba, mimi nakufa. Hali yangu ni mbaya. Ukaniambia unakufa kweli? Baba, nilipita kwenye wakati mgumu, sio kufa kimwili, kiroho na kiroho na kila kitu, nilikuwa naacha kila kitu. Nimeshachoka. Kuna wakati ukafika nikasema sasa hivi pote mbale na wewe na ni kienyeji kabisa. Niliwaza hivi na siku moja ukaniwahi, ukaambia na kuona unataka kupeleka mwanamke kimya kimya, wewe ni mtumishi. Nikachoka, nikasema sasa huyu mzee mbona kwenye 18 yake ananiona. Unaweza ukacheka.
Unajua iko hivi, nizungumza kidogo. Mpaka anafika hapo alipita mahali ambapo ni pagumu sana. Sasa unaweza ukasema mbona yuko karibu na baba, kwa nini usimsaidie wakati anapita? Huyu ni mtumishi. Nikimpeleka kimayai hataweza kesho kuongoza watu. Namba moja. Namba mbili, kuna wakati nilimwacha kwa sababu kuna wakati alikosea, nikampa adhabu atembee kwenye moto ili moto mtengeneze. Sio kwa ubaya. Kwa wakati huo nikampisha, nikamwacha. Sababu kuna wakati tulikuwa tunapishana, anataka kusukuma la kwake, mimi nataka atembee na mapenzi ya Mungu. Ubinadamu umemshika, naongea naye hanielewi. Kwa ikabidi nimwache kwa muda aende. Lakini sikumwacha moja kwa moja. Akawa anatangatanga anachanganyikiwa. Lakini sikumwacha moja kwa moja. Lakini pia anambariki Mungu kwa ajili ya mama yake. Mama yake akiona kama vile mbona kama baba sasa amemwacha kijana, mama anakuja ofisini kwa magoti na kilio. Akifika ofisini anaanza kutembea na magoti mpaka kwenye kiti. Naambia mama simama, anasema hapana baba, nisaidie, kijana wangu anapotea. Sasa nikiona namna hiyo ndo narudi kidogo, nampushi kidogo. Nikisha mpushi kidogo namwacha tena. Lakini haikuwa kwa ubaya. Sikutaka nimwache apotee, lakini sikutaka kumrahisishia. Umeelewa vizuri? Na kuna wengine mlishakuwa shahidi, mbona sasa pastor, mbona kama anapotea? Mbona tumuelewi? Najua kuna wengine mlishashuhudia mapito yake kidogo. Lakini kila mmoja hujaribiwa. Lakini heri yule anayepitishwa kwenye moto akatokea kuwa dhahabu iliyo safi. Ndio.
Ilifika mahali baba nikasema sasa bwana yangu niachane na habari ya kuoa.
Nimtumikie Mungu tu inatosha. Wakati huo nimefanya maamuzi,
Wakati huo kumbukeni unabii wangu. Nilimwambia eneo la kuoa kwako litakuwa nini? Rahisi. Akachukulia rahisi na yeye. Anaamini lakini hakuchukulia kwa uzito. Matokeo sasa yanakuja kuonekana wapi? Mbele. Sababu neno la kinabii halianguki. Ukasema nataka kumtumikia Mungu.
nikasema sasa. Alafu wakati baba napitia pagumu, kuna mtu ambaye amesimama upande wa pili, ni adui upande wa giza, amemwambia mama na dada, huyu jamaa hatokaa wewe, labda sio mimi. Hapo sasa wazi wazi.
Wazi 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 hivyo. Sio kwenye ndoto hiyo.
Hapo wakati napita hapo, sasa shetani kama ndo anatumia mama na dada sasa.
Watu waelewe,
Wanakuja basi hata yule alisema hutaoa. Si umeona sasa? Nikawa mkali kwa niambia, tokeni bwana, ondokeni, mimi nitaoa. Acheni haya maneno yabaki, niambia haya maneno ni ya kwenu, ila mimi nitaoa. Nikapita pagumu, mwisho nikasema hii hali imekuwa mbaya. Hapa sasa nitaharibu. Nimeshachoka, nikasema sitaki habari yako tena. Nikamwambia baba, nikakuandikia message tena ya kisingizio tena. Nikamwambia sasa huyu mzee natafuta namna ya kumtoka. Nikamwambia baba, mimi mwaka sioi. Na wakati nasema sioi, kwanza kabla ya mimi kuwaza, wakati nawaza hivyo, wewe umeniita ofisini unaniambia nataka mke mwezi wa pili uoe. Mimi mzee mwezi wa pili na mke gani mimi? Mimi hata sielewi chochote. Kwa vile nakuheshimu tu nasema sawa baba. Nikatoka pale ndo nikazidi kuchanganyikiwa. Mimi nawaje uniambia, yaani mwaka usipite hujaoa. Nazidi kuchanganyikiwa. Mwisho nikamwambia baba, mimi nimeshindwa. Mimi sitaki kuoa tena. Baba, kuanzia pale yaani umenisaidia. Mpaka juzi nilikuwa naambia mke wangu, mimi sijui mzee namlipa nini. Lakini nikamwambia kitu ambacho nitamlipa nitampenda. Ulinisaidia baba, yani ulijitoa zaidi ya kujitoa. Yaani mpaka nimeshangaa kila kitu unafanya. Unajua baba umefanya mpaka vile vitu ambavyo yaani baba ulinionyesha upendo. Yaani kila kitu ikanifanya, ulifanya gharama zote, naambia kitu gani kinatakiwa? Kitu gani kinatakiwa? Nikasema huyu mzee ana shida gani na mimi? Mzee yaani baba mimi nashindwa kuzungumzia. Ulinipiga, yani uliamua kusimamia jambo langu kama la kwako. Yaani Mungu akubariki baba. Kama sio wewe, ile eneo kwangu lingekuwa gumu sana. Na sio gumu tu. Yamkini ndio ingekuwa mwisho wangu wa kumtumikia Mungu. Ingeishia tu historia, mimi nilikuwa mtumishi, nilikuwa namtumikia Mungu, ikaishia hapo. Nishafikia hapo.
Ulituma neno.
Nipone, wewe ni Bwana.
Amen. Amen. Najua kibinadamu unaweza kusema ndio yule pastor ambaye anasimama kutufundisha mapito ni mapito, hayamchagui ni nani. Hawezi kukuchagua ni nabii mkubwa unaopakwa gani. Yakishakuwa mapito ni nini? Ni mapito. Nilimwacha kijana ajitengeneze. Na acha tu niseme ukweli, kuna wakati aliacha njia. Kuna wakati alishindwa kuelewa baada ya kuchanganyikiwa na mapito. Ni hatari, yanaweza kukoroga kichwa chako kasahau kila kitu. Kuna wakati mapito yalimvuruga akashindwa kuelewa ni nani. Nikamwacha. Sikumwacha jumla, namwacha nikiwa namwangalia kwa mbali, asije akadumbukia kwenye shimo. Anapita na kaa namwangalia. Na najua kuna wengine mlipata dodoso. Sasa akaona kama mzee ameniacha, nitafute mtumishi mwingine kunisaidia. Akapambana pambana. Niko namwangalia kila kitu naangalia. Nimekaa pale. Mwisho mimi najua mwenye majibu ni mimi, hata atafute wapi. Lakini sikumwacha kwa ubaya, sikumwacha kwa ubaya, kwa upendo, ili ajifunze kitu. Alipofika sehemu nikamwona kijana, nilivyomwambia mwezi wa pili oa, niliona akienda kuanguka jumla kwenye masuala ya wanawake na utumishi kuacha. Nikamlazimisha sasa asije akaingia kwenye moto huo. Na tayari dalili za adui kumwangusha na kumaliza kwenye ile eneo zilishakuwa wazi. Lakini sasa baadaye ni wa kwangu na nimetoka naye mbali. Nikarudi sasa kama baba, nikamvuta kijana wangu hapa.
Haya makofi yako ya kichoyo. Nilipomvuta sasa, nikamwonyesha kwamba mimi ndo baba yako na uwezo wangu ukoje kwako kama mwanangu. Nikaamua kulisimamia jambo lake. Wakati huo yupo na mchumba, moto umewaka, hakuna maelewano. Huwezi amini, hii ndio unaweza ukaiona hivi, ilikuja kufufuka baada ya mimi kusimama. Ndoa mahusiano yamevurugika, mwenzake hataki, yani kila mmoja yuko kivyake. Kuna wakati mlimuona huyo aliacha ibada, sio kwa ubaya. Mapito yamekuwa moto, yamekuwa moto wa kuchoma. Na wote walikuwa na wanangu wote kwa nafasi yao. Huyo alikuwa wa kwangu karibu sana, na huyo alikuwa kwangu karibu sana. Lakini wote nilinyamaza kimya kwanza niwaache. Nikamwacha huyu, nikamwacha na yeye. Sikumwacha kubana, na nikakaa namna hii na waangalia pale. Nilipoona nataka kuingia kwenye shimo, nikawahi.
Baba, siku nilikuja kujua umuhimu wako. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kukupitisha sehemu pagumu ili ujue thamani ya Mungu na thamani ya mtumishi wake kwangu. Siku ile ulinituma sehemu fulani, sitotaja jina la mtu, ulinituma upande wa jeshi la pili ambaye nenda kafanya hivi na hivi na hivi kule. Nikaenda. Yule mtu ile siku ile yule mtu alinilaani. Sasa alivyonilaani nikatamani kulia. Wakati ule nikakumbuka nina baba yangu wa kiroho. Hata kama hawa kimwili wamekanikataa, wa kiroho wapo. Baba, siku ile nilijua uthamani wako. Sema kweli, yani kabisa ile siku ndo nikajua uthamani wa baba kiroho ukoje. Mapito humfundisha mtu. Kuna saa mtu anaweza akafundishwa baba na nini asielewe. Lakini mafundisho Mungu anapokupitisha anaweza kawa anakufundisha kitu kikubwa sana ambacho ulikuwa hukijui. Kwa hali ya kawaida usingeweza kujifunza. Siku ile nilijua umuhimu wako. Ndipo nilipokuja baba kwako, nikamwambia baba kuna 1 2 3. Ulivyoniombea pale, nilitoka nikawa na amani na furaha na nikawa baba, tokea pale nilijua uthamani wako. Nisamehe baba nilipokukoseaga.
Sijali. Nituma neno lako
nipone.
Taratibu.
Wewe ni Bwana
mponyaji. Mama karibu.
Amina. Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Kabla ya yote nipende tu kusema namshukuru Mungu. Haikuwa safari rahisi kama baba alivyoelezea. Wengine wanafahamu, wengine hawafahamu, lakini alikuwa ni mapito magumu sana. Nakumbuka baba, wakati tupo kwenye zile changamoto, nilishakaa mlimani mpaka saa 8 za usiku.
Ulishakaa?
Mlimani kule tulipokuwa tunafanyia maombi.
Mpaka saa 8 za usiku.
Mpaka saa 8 za usiku.
Mwenyewe.
Niko mwenyewe. Na nilirudi hiyo saa 8 baada ya Paula kunipigia simu. Tukazungumza mengi, ndo nikaweza kurudi nyumbani usiku huo. Nikasema ninalala nyumbani kwa sababu gani? Wacha nikakeshe mlimani niombe. Haikuwa safari rahisi baba. Sina mengi ya kuzungumza. Mungu akubariki sana baba. Yalikuwa ni mapito magumu, lakini kwa neema ya Mungu, na nakumbuka siku moja niliota kabisa ambaye ataweza kunisaidia ni wewe. Na nakumbuka ni kweli nilikuwa sijaja kanisani kwa muda, lakini nilikuwa natafuta namna na wakati wa kuja kuzungumza na wewe nikwambie jambo hili baba. Lakini ashukuriwe Mungu aliyekutumia kuona kabla ya mimi kufika. Ikawa njia rahisi kwangu mimi kuja kwako kuzungumza. Nakumbuka tulizungumza mengi ofisini, lakini kwa neema ya Mungu aliweza kuuponya moyo wangu na kutusaidia kufika hapa tulipofika. Mungu akubariki sana baba.
Madam Justina Chaula, naomba nikuulize jambo moja. Je, unawashauri nini mabinti ambao Tuna baba mzuri hapa, ana moyo wa upendo, ana moyo wa kutushauri vingi. Na mabinti ambao wanatutazama na vijana ambao wanatutazama saa hii hapa, unawashauri nini? Je, yale baba anayetufundisha, anayetuelekeza, yatupasa namna gani ya kuweza kumuelewa na kumsikiliza na kumuelewa huyu ni baba wa namna gani? Unawashauri nini vijana ambao hawaelewi, ambao wapo hapa kwenye huduma ya Jiwe la Haki, wanaelekezwa kila siku, wanaelekezwa kila kukicha? Baba anatubeba kwa upendo mkubwa na hatusikii. Je, unatushauri nini ili tuweze kujifunza pia?
Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kukitambua, tunaye baba mwenye upendo. Hakika ana upendo. Cha muhimu ni kusikiliza yale mafundisho anayotufundisha, lakini pia kutembea katika yale mafundisho anayotufundisha. Tumwamini sana Mungu aliyembeba, maana ni Mungu ambaye anatuvusha katika mapito mbalimbali. Kikubwa ni kumsikiliza baba kile anachokuambia. Tii tu hicho, utafanikiwa. Mimi baba, wakati nimefika pale ofisini mara ya kwanza tulizungumza, na lile neno ndilo lililoniponya. Hakika sikuwa vizuri, lakini kwa neno lako baba, nilipotoka siku ile pale ofisini nikapata nguvu, nikapata amani na nguvu zaidi ya kumtafuta Mungu. Mungu akubariki baba.
Amen. Ndio pastor.
Baba, mimi upendo wako kuna saa ninakufikiriaga afu nashindwa hata kuzungumzia. Kwa sababu kibinadamu mimi nilifikia hatua kiasi cha kwamba nitakuwa nifukuzwe hata nisishike mic. Hali yangu ilikuwa mbaya sana. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sitaki, nasema mimi utumishi sitaki tena. Kwa hali niliyofikia inatakiwa nikae kwanza nisimtumikie Mungu. Katika hiyo hali baba ulinivumilia, tena ndo unanipa kipaumbele. Nilikushangaa sana. Nikawa najiuliza, wewe mzee, mimi pale ndo nilikuja kujua upendo wako. Baba, una unafiki, wewe unapenda watumishi. Watumishi ambao wanakupiga mawe, Mungu awasamehe na awasaidie. Yaani katika kitu ambacho baba wewe unakilinda, wewe kama ni mwanajeshi hutaki mwanajeshi wako afe. Yaani unalinda sana, yaani mtumishi kuliko aanguke mtumishi. Wewe uko tayari baba kuniita Arusha, uache usingizi kulala, uniite tukae mlimani unisaidie. Ni kitu kigumu sana kwa nafasi ulionayo. Nafasi Mungu aliyekupa usingeweza niita mimi. Ungesema tu mimi na watu wengi na watumishi wengi wananifuatilia nchi za nje wapi, usingehangaika na Mungu niache nipotee. Lakini hakukubali nipotee hata dakika moja. Kama sio wewe mimi ningepotea. Hata leo nisingekuwa mtumishi. Ningeacha utumishi. Yamkini ningekufa hata, sababu kifo mimi kwangu baba, yani kifo mimi nilikuwa natembea na kifo cha kimwili, naona kifo hapo. Nilikuwa naota ndoto, ukija kwenye ndoto unanisaidia. Na hakika nilikuwa nikiamka pale ndio naweza kupata nguvu. Baba, Mungu akubariki. Mimi sina cha kuongea, Mungu akubariki.
Amen. Nakupenda Yesu, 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 nakupenda. Baba, nakushukuru. Nakushukuru kwa ndoa hii. Nakushukuru kwa mapito magumu na mazito watumishi wako wanayopitia. Hayakuwa mapito bali ilikuwa ni shule. Na lihimidi jina lako, nalibariki maana umewapa utukufu ulio mkuu. Jinsi ulivyowaunganisha na kuwa mwili mmoja, ndiye ikawe shuhuda kwa wengi. Wengi wakajifunza kitu. Watakapotazama ndoa hii waseme hakika ni ndoa iliyo bora kuliko ndoa zingine zote nilizokuwa kuona. Neema yako itembee na wao na kuwalinda usiku na mchana. Maneno ya damu yasifanikiwe kwao, bali neno lako ndilo lifanikiwe kwao. Maneno ya damu yasifanikiwe kwao, bali neno lako ndilo likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Simameni.